Inatulia ikienda na kuja ikienda, tutavumiliana hivyo tu, ila inshallah kwa ajili leo ni mwanzo, na kama mlivyoona mchana tuko Kakamega County. Najua mnaweza kuwa mnashangaa imekuwaje wahadhiri wote hawa wamekaa pamoja. Hii ni squad ya vita. Nafikiri niliwaambia kwamba tuna mpango wa kuingia Kakamega, tumeingia na full force. Yaani raundi hii mpaka kieleweke ndani ya Kakamega County. Na shehe wangu Isa Luvanda sidhani kama ana haraka ya kutoka. Kwa hivyo
Allah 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 Allah,
hii Kakamega County mpaka kieleweke, being the headquarter ya former Western Province, ikieleweka huku hata huko Busia, Bungoma na wapi itaeleweka tu. Kwa hivyo mashehe wangu, nafikiri kwenye studio mnaona tuna ndugu yetu hapo juu, jina imeandikwa Aburas, ni moderator wetu toka tumeanza kipindi hizi za XPTV live usiku, naye yuko upande za UK.
Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kisha wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kisha tuna ndugu yetu mimi muita a friend of Daawa, ambaye mara nyingi pia anahakikisha kwamba hatukosi hizi live, hata nikikosekana akishikana na moderator live inaendelea, ambaye yuko kule Marekani. Hapo chini mnayemuona Bwana Muhina Berwa, naye ndugu yetu pia unaweza wasalamia mashehe hapa pamoja na watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.
Naam, bwana moderator na watazamaji wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Narudisha kwako moderator, kwa ajili mimi nikianza sijui hata naanzia wapi. Hao wote mashehe wakubwa, mimi mdogo wao tu hapa. Kwa hivyo mimi narudisha kwako bwana moderator.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nina furaha tele kwanza leo ni kuwaona wahadhiri wetu ambao nilikuwa nawatazama kwa mara nyingi sana kwa mtandao kama Sheikh Isa Luvanda na wahadhiri wengine, Sheikh Said Shianda. Kwanza tulikutana hapa tayari tunajuana, na nafikiri huyo mhadhiri mwingine pia tulikutana, sio Yakub ama naona sio Yakub, lakini uso wake na kama ninafahamu. Anyway, Mwalimu XP, sijui kama mpango leo itakuwa namna gani, lakini leo wakati niliambia mtoto wangu, niliambia kuna ex bishop ndio anakuja leo kwa mtandao, akasema kwa zamani tulikuwa na ex pastor ilikuwa XP, sasa tuite XB na sasa ile B ya chini because ex bishop. Hiyo ndio jina ya Mwalimu Isa, mtoto wangu amependelea. Kwa hiyo narudisha XP na XP.
XB na XP.
Ni mtoto wangu ako 10 years old alisema hivyo.
Sasa unajua ndugu yangu Aburas, huku kwa Waluhya yote nakuwa XB na XB. Waluhya hatuna tofauti ya P na B.
Hata Somali iko na shida na hiyo ile letter inatusumbua sana ni P na B. Kwa sababu kwa herufi za Kisomali hawana letter P, wako na B tu. Ndio ukaona hata watu wakifanya comedy na Wasomali wanasema mahali yake, kila kitu ile mahali ya P wanafanya B, mahali yake,
Naam.
Bahari yake
yeah, kitu kama hiyo. So tuko sawa sawa hapo, tuko pamoja hapo. Nafikiri tuko uko moja na hiyo kwa letter ya P inatusumbua. Na kurudisha XP tuendelee na program.
Naam. Tuendelee basi, mimi nimekukabidhi mashehe wote hapa, nimekukabidhi bwana moderator. Hapa kidogo kwa ajili ya network inabidi naangalia mitambo kidogo, naona tumepoteza kamera moja ndio nataka kuishughulikia, lakini nimekukabidhi mashehe. Sheikh Isa Luvanda yuko hapa, najua ana hamu ya kuongea vile vile, na pia ndugu yetu sidhani kama ataenda mpaka masaa yetu. Tuna vijana hapa wanaweza malizia yale masaa yetu, kwa hivyo kama unaweza anza naye naona itakuwa bora zaidi, au unasemaje shehe wangu?
haina shida.
Kwa ajili tusikutese hapa, tunaweza enda mpaka saa 7.
La ilaha illa Allahu akbar.
Karibu karibu Sheikh Isa.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wahid ahad.
Alhamdulillahi alwahidul ahad alfardi samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma salatan wa salaman daimaini wa mutalazimaini ala almab'uth rahmatan lil alamin wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Qala azza wa jalla jalal jalalu wa amma nawalu la tajidanna ashadda an-nasa adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika biannahum qisisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuweza kutukutanisha usiku huu kwa ajili ya kuweza kukumbushana mawili matatu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Niliyoko mbele yenu kwa jina naitwa Isa John Luvanda, ni moja katika madai kutoka katika nchi ya Tanzania, tukishirikiana na madai wengine akina Mazinge na wengine alhamdulillah kutoka Tanzania. Na ni bahati mzuri ni katika watu ambao tulileta harakati za Daawa katika jamhuri hii ya Kenya, tukapata neema ya wahadhiri wa Kenya wakaweza kuijua hii kazi. Lakini pia ukiona kuna John katikati, unaweza ukajiuliza ndugu yetu imekuwaje? Alhamdulillah, mimi nimezaliwa katika Ukristo kwa baba yangu na mama yangu, nimesoma katika Ukristo, nimelelewa katika Ukristo, nikamaliza elimu yangu ya msingi ya sekondari, nikaenda chuo kwa ajili ya kusomea mambo ya kanisa, mambo ya theolojia, masuala ya kanisa. Mwaka 1985 nilipata kuchaguliwa kuwa mmoja katika wachungaji wa makanisa ya Lutheran Church katika nchi ya Tanzania, na nimeweza kufanya kazi ya uchungaji zaidi ya miaka 8 au 9 mpaka nikafikia kuwa bishop wa makanisa hayo ya Lutheran Church. Na katika jimbo langu la Tungamalenga katika region ya Iringa kule Tanzania, nilikuwa nikiongoza makanisa zaidi ya 48 ambayo yalikuwa chini yangu, nikijaribu kuona kwamba nafanya kazi ya dini, lakini kumbe sikusimama katika hiyo njia ya dini. Nimefanya kazi nyingi sana za makanisa, kutembea huku na huku, lakini bahati mzuri, kwa ufupi, yani short and clear, niliweza kupata nafasi ya kukutana na madai wa Kiislamu wale wa zamani kabisa, akina Ngaliba Musa Fundi, akina Kawemba Muhammad Kawemba, akina Abubakari Mwilima na wengine, akina Othman Matata ambaye alikuwa ni mtangazaji wa BBC London, na yeye alikuwa katika masuala ya Daawa. Tuliweza kufanya debate ya kuweza kuhakikisha tunachambua masala ya dini, lakini Mwenyezi Mungu alinijalia ufahamu wa kuona kwamba hapa niliposimama sipo, lakini nilishindwa kuingia katika Uislamu kwa haraka kutokana na maslahi ambayo tunayapata katika makanisa. Na ukiangalia hali za Uislamu zilikuwa ni duni kipindi hicho, hali ni ngumu, lakini unajiuliza nikienda kule msikitini na mimi nitapokelewa katika nafasi gani? Lakini wanasema wasome kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake yufaqihu fi dini, Allah huwa anamzindua katika dini. Mungu akikupenda, pamoja na kwamba unafanya harakati kubwa, lakini Mungu akikupenda anaweza akakuzindua katika dini na ukajua dini ya haki ni dini gani. Mashaallah, Mwenyezi Mungu baada ya muda kupita, niliweza kukaa chini na kufikiria na kuona Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hizi zingine zote ni dini za kutengeneza za watu.
zenye asili ya majina ya watu, yenye asili ya mambo mbalimbali ambayo yapo. Mimi binafsi nikaupenda Uislamu, japokuwa nilipigwa vita sana na makanisa, waliingilia familia yangu kuhakikisha nakataliwa, nafukuzwa, lakini wazazi wangu walisema hapana, huyu ni mtu mzima, anaweza akatafuta na akaona njia sahihi ya kuweza kumwabudu au kumjua Mungu wake. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumthamini kama ni ndugu yetu na ni mtoto wetu, aweze kufanya mambo yake haya ya Kiislamu. Lakini katika familia yetu tuko wengi ambao wengine ni mabishop, wengine ni wachungaji wako Nairobi hapa na wengine wako Tanzania. Kama mnamsikia mtu mmoja anaitwa Mzee wa Upako, umeona eh? Mnamsikia sana kwenye ma TV. Yule ni katika familia ambayo tunatokana na sisi familia moja, lakini mimi alhamdulillah niliweza kuupata Uislamu. Tukaingia katika Uislamu na harakati zetu ni za dini, kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya kukamilisha ukweli wa Qur'ani, kwamba Mwenyezi Mungu pale anaposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Haya maneno yamefumba siri kubwa sana ya Uislamu, na lau kama watu wasingeliingia katika Uislamu, basi Qur'ani ingeonekana kwamba inasema uongo, kwamba Mungu aliahidi watu wataingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, lakini tunaona hakuna wanaoingia, manake kila dini ina nafasi. Lakini imethibitika kauli ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba watu wengi wataingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, na sisi tukaingia, tukaacha magari, tukaacha biashara, tukaacha mapesa, tukaacha ukubwa, maana tulikuwa tunafanya kazi kubwa nyingi, tunawasamehe watu madhambi yao na wanaamini kwamba madhambi yao yamesamehewa, na wanakubali kwamba sisi ni viongozi wao. Lakini ilipoingia nuru ya Uislamu na sisi tukathibitisha kwamba hadha huwa nur, ni nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, kwa moyo wa ukunjufu tukatoa shahada, tukaingia katika Uislamu, tukapokelewa katika Uislamu, tulisomeshwa kiasi na sehemu walioweza kutusomesha, na tukasimama katika dawa hii ya Uislamu. Ndio inatimia aya ya Mwenyezi Mungu kwamba utawaona watu wanaingia katika makundi ya Allah makundi kwa makundi wakitoa shahada. Na nyinyi kwenu huko Ulaya mnaona namna wazungu wanavyoingia katika Ulaya, katika Uislamu. Amerika huko mnaona watu wanavyoingia katika Uislamu. Huku kwetu sisi ndio kazi tunayoifanya ya kuingiza watu katika Uislamu na kutoa taaluma watu waweze kujua Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka wazi kuna uadui baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu.
Aliweka wazi kwamba hakuna uadui baina ya Muislamu na asiyekuwa.
Manake nini? Mungu anasema la tajidanna ashadda nnasan adawatan lilladhina amanu lyahuda walladhina ashraku, utawaona wale waliokuwa maadui kwa Waislamu ni wale Mayahudi na mshirikina wasiokuwa na kitabu. Asili ya Wayahudi kwamba ni toka siku nyingi wamekuwa wanakataa ukweli unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwaua manabii na kuwaua mitume na kuwaua wale waliokuwa wakiinua sauti ya kutangaza kwamba Mungu ni mmoja, dini ni moja. Wao Mayahudi walikuwa wanafanya kazi ya kuwaua. Kwa hiyo Mungu aliwaita kwamba hao ni maadui wa Uislamu, ni Mayahudi pamoja na mshirikina wasiokuwa na kitabu. Lakini Mungu alijaribu kuweka wazi kwamba wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utawaona walio karibu sana na Waislamu ni wale wanaosema kwamba sisi ni manaswara.
Japokuwa tafsiri imekuja kwamba ni Wakristo, lakini Mungu alikuwa anakusudia manaswara ni wale wanaotokana na ukoo wa Nabii Isa wa Nazarayo. Kama ukiangalia katika kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza mstari kama sikosei wa 17, anasema naye ataitwa Mnazarayo. Manake hawa ni manaswara waliomnusuru Nabii Isa alayhi salam. Mungu anasema utawaona hawa wako karibu sana na Waislamu kwa sababu wao ndani yako wako makasisi na wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake vinywa vyao vinamtaja sana Mungu, vinamtaja sana Mungu. Wakidhihirishiwa haki hawa utawaona wanatoa shahada na kuingia katika Uislamu, kwa sababu wamefikishiwa ujumbe unaofanana na wao, na wao wamepata yakini ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio sisi tulipopata yakini na kuamini kwamba Uislamu ndio dini ya Allah, tukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tukaingia katika Uislamu, tukawaachia majumba yao, tukawaachia magari yao, tukawaachia mapesa yao, kila kitu tulichokuwa tukikimiliki katika unaswara tukakiacha, tukaingia katika Uislamu. Na alhamdulillah, Waislamu waliweza kutupokea na wakatukaribisha na wakatupa elimu ya awali ya kuhakikisha kwamba tunaujua Uislamu, elimu ile ya awali ile ya kuujua Uislamu. Na leo tunafurahi sana kuona tuko ndani ya Uislamu, tunaishi, tumepata familia katika Uislamu ambazo zimetokana na Uislamu baada ya sisi kuingia, na tunaendelea kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunawatahadharisha Waislamu waupende Uislamu, wakinahi na ule Uislamu, wausimamie Uislamu. Wakifanya mchezo, makundi ya kutoka nje yatakuwa yanazidi kuingia katika Uislamu, na Mungu hawatawapenda kama alivyosema katika Qur'ani sura ya 5 aya 54, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillati ala almu'minin a'izzati ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna la'imatan la'im dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Mungu anasema, enyi Waislamu mliomwamini Mwenyezi Mungu na mkamwamini mtume, mkiudharau huu Uislamu, mkauacha huu Uislamu, mkatafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, hivi punde Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatoa wasiokuwa Waislamu awatie ndani ya Uislamu. Hao watampenda Mwenyezi Mungu na Mungu atawapenda, na watakuwa ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzi wao. Hawataogopa lawama za mwenye kulaumu wala kusema nini. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkwasi, ni tajiri katika dini yake, na ndio maana Mungu anasema tutawaona wakiingia katika Uislamu, machozi yao yakitoka, wakilia, wakimwambia ya Rabbi faktubuna maa shahidin, ya Rabbi, hebu tuandike pamoja na hao wanaoshuhudia ukweli wa hii dini ya Uislamu. Leo nimefurahi sana ndugu zangu, mmeweza kunijua, tunakutana kwenye mitandao, kwenye YouTube mnatuangalia tukifanya kazi ya Daawa, lakini leo nimefurahi pia kukuoneni na wengine pia wameweza kunijua na wanaweza kufanya kazi ya Allah. Tunachoombeni ni kwamba mtuunge mkono katika kutuombea dua, ili Allah athibitishe nafsi zetu tuweze kufa hali ya kuwa ni Waislamu wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kidogo nilikuwa nawasilisha hii kama ni changamoto, na nyinyi mtupe siri ya huko UK pamoja na huko Ulaya, vipi watu wanaweza wakaukubali Uislamu na wakawa miongoni mwa wenye kuupenda na kuupokea Uislamu. Hizi ni salamu zangu fupi kabisa, lakini tutakuwa katika vipindi vingi vya mwendelezo masuala ya Daawa na kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache nadhani niseme kwamba alhamdulillah, Tuweze kuchangia mada hii ili tuweze kujua nini kinahitajika na nini tufanye ili tupate kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya watu na watu waweze kujua. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Isa Luvanda, kabla nirudi kwa moderator, umemwona ndugu yako huyo hapo chini, Mketo huyo.
Naam bana. Naam, alhamdulillah. Labda moderator nikwambie kitu kimoja kwamba amekuja Mketo hapa. Huyu bwana kwanza ni kijana wangu, alafu pili ni shemeji yangu, nimemuolea dada yake, alhamdulillah. Alafu tatu ni mwanafunzi wangu katika masala ya dawa. Umeona eh? Tunafanya dawa, hawa vijana pamoja na udogo wao waliweza kutuunga mkono, tukasimama na wakatutia moyo katika Uislamu kwamba wazee msiyumbe, tuko pamoja na nyinyi. Alhamdulillah, nimemuona hapa nikasema Bigi Mketo ameingia hapa inshallah. Shukrani Allah, Mungu akupe nguvu Mketo, karibu katika ujumbe wetu huu wa leo inshallah.
Mashallah, mashallah, mashallah. Salamu alaikum.
Wa
Wa alaikum
Waalaikum
alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
salam wa rahmatullah
Hali zenu?
wa barakatuh. Naam,
Tuko salama.
Alhamdulillah.
hatujambo bwana,
Kwema jamani.
Kwema.
Mimi hapa nilipo
wallahi huku
Kwema,
nina
kwema.
kwema.
changamoto ya network. Nina changamoto ya network, ndio maana nakosekana kwa maeneo haya ambayo nipo.
Mashallah, pole sana. Mashallah.
Lakini nimefurahi kumuona moderator.
Ulichelewa kufika.
Nimefurahi kuwaona, nimefurahi kumuona Sheikh Luvanda na nimemwona Akida, Sheikh Akida kutoka Mwanza.
Alhamdulillah.
Sasa moderator,
Naam.
Naam,
moderator,
nakusikia Mwalimu Mketo.
nataka niwafuate hao, fanyeni mpango wa nauli niwafuate huko walipo, nitoke Tanzania niwafuate. Kwa hiyo nauli leteni, fanyeni mpango wa nauli nikashiriki na hilo kundi.
Inshallah, inshallah,
So,
Nauli kutoka hapa nilipo mpaka huko ni kama dola 200 tu.
inshallah.
Ujumbe umefika, wako kwetu kabisa hawa. Kesho kwanza wanakula chakula nilichokipika mamangu mzazi hawa. Tuna habari za ajabu huku.
Mashallah.
Mjomba wangu kasilimu juzi.
Moderator
Kuna mjomba wangu kasilimu juzi akiwa anaona nyumba yake ya peponi.
Sema Mwalimu Mketo.
nimeiona hiyo taarifa, nimeiona. Pole sana.
Ya, ni pole kwa sababu ya kumpoteza, lakini furaha kubwa. Unajua mtu anaposilimu alafu anaanza kusema anaona anajengewa nyumba. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume hakuna majuto pale. Ashaanza kuona nyumba yake ya peponi mapema. Alikuwa anasema imebaki dirisha tu, ikimalizika anaingia. Kwa hivyo nafikiri hiyo dirisha ilimalizika usiku huo huo.
Mashallah, mashallah. Basi nakuachia moderator, nategemea kupokea dola 200 nikaungane nao hao mashehe huko.
Naam.
Inshallah, inshallah tutashughulikia. Inshallah, inshallah.
Haya, inshallah. Haya.
Asante, asante.
Ana network yako pia inakatakata.
Huyu Mwalimu Mketo ni kuna jamaa moja ambaye alikuwa anaitwa hapo Kenya Kenneth Matiba. Alikuwa anakuja kwa parliament ili asitolewe, asilose kiti yake. Alikuwa anafanya kitu.
Inshallah kheri, Sheikh Mketo. Karibu Kakamega.
Nasikika kweli?
Kakamega kumependeza. Kila mmoja anaweza akaja.
Nasikika kweli? Muina?
Nakusikia sai, nakusikia.
Lakini hao mwalimu wako nafikiri wako delay saa hizi bado hawachukua eh?
Slow down. Sijui kama wanatusikia.
Naam, tunakupata japokuwa hii network yetu huku inataka kutuchezea.
Oh, Nilikuwa nasema mambo ya Kenneth Matiba ambaye alikuwa anaingia parliament anafanya kitu inaitwa, tena walipotea, kitu ilikuwa inaitwa technical appearance. Anakuja tu hivi anatoka. Mwalimu Mketo network yake ilikuwa namna hiyo, ingia tu na kupotea. Leo ndio afadhali hata amekaa masekunde kadhaa. Tumepoteza walimu, wanafunzi wamebaki.
Leo tulikuwa tunataka tuulize maswali makubwa kubwa sana.
Umetayarisha maswali muhimu.
Lakini bahati mbaya network.
Hebu nione hapo kama kuna comment. Okay, jazakallah khairan Sheikh wetu, uko sawa Ibrahim, uko sawa. Thanks brother XP. Maimuna, okay. Kama mna swali kwa walimu tafadhalini, ile swali kali kali, sio ile hiyo walimu kubwa kubwa, sio swali kidogo kidogo kama ya wanafunzi, mlete ile swali kubwa kubwa ile nzito nzito.
Moderator, Mimi napenda kitu kimoja kama utanikubalia.
Aha. Sema.
Napenda wenye maswali kama wanaona haya kuingia kwenye live wapige simu, waulize maswali kwa simu.
Simu itakuwa ni shida, sio?
Itakuwa shida nini?
Kwa sababu walimu pia wanatumia ile simu yao kwa
WhatsApp line iko open. Mwenyekiti, haina shida. WhatsApp line kama watataka kupiga kwa WhatsApp nitawafungulia, lakini kwa naam.
Okay, sawa sawa. Sawa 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 sawa, nilikuwa nimedhania yani kwa sababu mnatumia ile simu ambayo itakuwa inasumbua. Lakini hata message wakiandika tuko hapo YouTube ama hapa
Hata kwa comment section. Yeah.
Kwa comment section tu wakiandika swali yao itasomwa. Na ukitaka WhatsApp sawa sawa pia.
Naam.
Ndugu yetu Muhina, una swali kuulizia tunaposubiri XP atengeneze hiyo TV ya pili, ama swali utaweka nyuma? Nasikia
Nitaweka nyuma kwa sababu huyo mzee nilikuwa
Mwalimu,
namfuatilia sana wakati anazungumza kipindi chake cha kusilimu. Wengine wa mkono wa kushoto wanampinga na wanasema hajui chochote, hangetoka kama angejua, hajaenda Bible college. Watu wengi wa hadhira ya Kikristo wanasema hivi, lakini Wengine anasema amepewa pesa.
Wengine pia wanasema amepewa pesa. Hii pesa iko wapi? Hii pesa iko wapi? Sisi tumekaa kwa Uislamu siku hizi zote na hatujaona shilingi moja.
Naam.
And Mwalimu Luvanda, wewe ulisomea, yani uko na elimu ya Kikristo sana, ulisomea mpaka ukafika cheo la bishop. Sasa ukiwa kwa muhadhara, kuna watu ambao hata hawajasoma chochote, hata John 3:16 ambaye ni kama Ayatul Kursi ya Wakristo, hata wengine hata hawajui. Lakini kwa unahisi namna gani wakati mtu kama huyu anakuambia Yesu ni Mungu, mara Yesu ni mwana wa Mungu, alafu anakuambia wewe huna roho, unasikiaje? Na ile elimu yako yote na ile experience yote, ile makanisa yote ambayo ulikuwa unawaongoza, na mtu ambaye hata hajasoma chochote anabishana na wewe kwa muhadhara, unahisi namna gani?
Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala la kupingwa mtu kwamba huyo hajui chochote, huyo hajasoma, huyo hajafanya hivi, hata mitume wamepingwa, wote wanaosema ukweli wamepingwa. Lakini bahati nzuri ni kwamba sisi tuko live mitaani na mijini, katika miji mikubwa ambayo ndani yake wanaishi hao mabishop wao na maaskofu wao, na wanajua kwamba huyo alikuwa ni Mkristo. Hata dokumenti zote zinaonyesha kwamba huyu alikuwa ni Mkristo.
Sasa kupinga ni vitu vya kawaida, kwa sababu hasira ya Mkristo ni kuonyesha kwamba yeye hajeruhiwi. Umenielewa? Sijui, aachwe tu, akiambiwa ukweli anaona kwamba vile anashambuliwa. Kwa hiyo wewe unayesema ukweli unaonekana kwamba wewe una makosa na lazima akupinge. Hata watu wa nyumbani kwetu pia huwa wanasema hapana, kweli ulikuwa ni Mkristo na ulikuwa ni kiongozi, lakini ulikokwenda siko. Na wengine wanaosema kwamba sisi tumenunuliwa kwa sababu ya pesa, tumeletwa katika Uislamu, si kweli. Kanisani ndio kuna pesa. Mimi toka nimeingia katika Uislamu sijawahi kufanyisha donation ya Kiislamu nikafika hata milioni 1 ya Tanzania au milioni 200,000 ya Kenya. Lakini kanisani nilikuwa nikisimama nikiimba tu, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka fukoni mwako. Nachukua milioni 200, milioni 100 na hazina kesi. Sasa kama ni pesa tumeziacha kule makanisani. Nilikuwa nikitembelea gari kwa thamani ya Tanzania kipindi hicho ni milioni 30, ambayo ni gari ya kutembelea mchungaji. Lakini katika Uislamu hata gari sina. Napanda matatu hizi za Kenya, napanda magari ya lifti, napanda magari, lakini nimeridhika, nina imani. Sasa atakaposimama mtu kusema kwamba huyo anasema uongo, anasema aje aulize maswali tumjibu, kwa sababu Ukristo, misingi ya Ukristo imesimama katika uongo. Huwezi ukamwambia Mungu ni mmoja, lazima abadilike. Atakwambia Mungu ni mmoja, naye ni Yesu. Kesho atahubiriwa Yesu ni mtoto wa Mungu, kesho kutwa atahubiriwa Yesu ni mtoto wa Mariamu. Sasa Mungu gani huyu anabadilika? Anachukua ukuu, anakuja anakuwa mtoto, anakuja kuwa ni rafiki na watu. Hayo ni masuala ya kujiuliza katika kanisa, kwamba kwa nini imani ya kuamini Mungu mmoja, huyu Mungu anakesho anahubiriwa kama ni mtoto, huyu Mungu pia anahubiriwa kama hivi, na mama yake Mariamu hajawahi kuthibitisha kwamba mwanaye ni Mungu wala ni mtoto wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa 47, Mariamu anamwambia mwanaye Yesu, mwanangu, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, mimi na baba yako tumekuwa tunakutafuta kwa muda wa siku 3. Hivi Mungu anaweza kutafutwa siku 3 haonekani? Na mama anathibitisha kwamba huyu ni mwanangu, tena namwambia mwanangu, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama baba yako na mimi mama yako tumekuwa tukikutafuta kwa huzuni. Manake Mungu alipotea akawa haonekani, wazazi wake Mungu wanahangaika kumtafuta mtoto wao, na hawakusema ni Mungu wetu, walikuwa wanasema mwanetu, mbona umetufanya hivi? Tumekuwa tunakutafuta kwa huzuni kwa muda wa siku 3. Sasa Ukristo umejengwa katika misingi ya uongo, hawana thibitisho yoyote. Ndio maana makanisa mengi mpaka huku Kenya watu wanauawa, wanauliwa huko Shakahola, huko Uganda wanauliwa, huko Tanzania wanafanyiwa mambo mabaya, lakini bado wanaamini kwamba wale wanaofanya mabaya wametumwa na Mungu, kwa sababu wamesimamiwa na sheitani. Ndio maana watu tunawaita wao wazungumze ukweli wa Ukristo kwenye crusade zao, lakini wawaite Waislamu wawaambie kwamba kama wana maswali njooni tuulizeni, tuthibitishe kwamba Ukristo ni dini. Lakini sisi tuliotoka upande wa pili tunafanya mikutano, ndani ya mikutano hiyo tunakaribisha maswali na watu wanakuja na ukweli wanauona na wanasilimu, wanaingia katika Uislamu. Sasa kati ya mimi na wao mwongo nani? Ni wazi kwamba wao wana kitu ambacho wanakificha. Ukija Kenya hapa kuna dini zaidi ya maelfu ya dini. Ukienda Tanzania huko tuna madhehebu ya Kikristo sasa yanafika karibu 7,000 na kitu, na kila mmoja ana dini yake na ana imani yake na familia yake na ukoo wake. Mimi natoka katika kabila duni kabisa. Kuna kabila moja linaitwa kabila la Wakinga, umeona, wanatoka wilaya ya Makete.
Tuna wapiga kura hawa wa serikali zaidi ya raia 320,000. Waislamu tuko 21 tu, 7 wamekufa, tumebaki kama 14. District nzima yenye watu 320,000, Waislamu tumebaki 14. Mmojawapo aliyefariki ni mtoto wa dada yangu ambaye nyinyi watu wa mihadhara mnamjua, tulikuwa tukifanya mihadhara tunamwita Yahaya mpe huyo, ni ndugu yangu, ametoka katika familia yetu. Tumebaki wachache sana na tunafanya kazi huko kwetu na misikiti tumejenga. Kwa hiyo unapokuja nasema huyu mwongo, njoo nikupe athari tulizozifanya baada ya kuingia katika Uislamu. Misikiti tumepeleka, walimu tumepeleka, japokuwa kabila letu ni gumu, fakasatu qulubuhum wa kathiru minhumul fasiqun. Unaweza ukafanya mihadhara ndani ya miaka 3 akasilimu mtu huyu. Ni kama watu wa Nuhu, kabila letu ni wagumu sana kuingia katika Uislamu, lakini wakituona bado heshima zetu wanatupa. Wengine nakwambia baba mchungaji, baba askofu, baba nani, wanajua labda kwamba wewe bado unafanya ile kazi ya uchungaji. Nawaambia hapana, mimi ni mchungaji wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kile alichokichunga. Sasa sichungi tena Wakristo, bali Wakristo nawaita waje katika Uislamu. Sasa atoke mtu aseme kwamba Ukristo ni dini ya Mungu na ushahidi ni huu hapa, na mimi nimweleze kwamba Ukristo sio dini ya Mungu, ni dini ambayo imeanzishwa na watu, na ndio hii inasumbuka leo, watu hawajulikani wanaamini kitabu gani. Kwa hiyo sisi tupo ndugu zanguni, na tunafanya kazi na hatujifichi. Tunatembea na maspika mchana na tunafanya kazi ya dawa mchana, na usiku tunapumzika na tunaonana nao, na wanaokubali wanakubali. Ni kila mmoja anajua kabisa hii kweli ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunayo nafasi, mtu aulize maswali, asiseme huyo mwongo au ajifanyeje. Elimu ya dini ni ile inayotoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zingine zote zinatoka kwa watu. Hakuna atakayesema amesomea Ukristo anaujua Ukristo vizuri. Wana aya zao mbili tu wanazozitegemea. Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo basi, uliwahi kuona wapi ukasikiliza clip ya Mkristo anazungumza au anahubiri, iwe Ulaya uko US au UK, mtu Mkristo anawaambia Wakristo acheni zinaa, acheni kunywa pombe, vaeni nguo za kujistiri, acheni ushoga? Uliwahi kuona wapi? Makanisa yote yako kimya, wanahubiri upendo basi, wanahubiri upendo basi, ndio kazi yao, lakini hawezi kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwa sababu yale mabaya ndio yanayosimamiwa na kanisa. Mfano nikupe kitu kimoja. Mmoja katika mfano huu, hawa Wakristo wametengeneza Qur'ani fake, the true Furqan. Nadhani nyinyi wenzetu mko Ulaya mnaijua vizuri Qur'an ambayo imeingia the true Furqan. Hii kwa hii the true Furqan kuna aya moja wao wameibadilisha, na ndio msimamo wao walioueleza kabisa. Mungu anasema katika Qur'ani iliyo sahihi, anasema hivi: ya ayuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusakum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun. Katika the true Furqan, Qur'ani ile ya kwao ile feki, wameichukua hii aya wakaiandika hivi kwa Kiarabu: ya ayuhalladhina dhallu min ibadina hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tahabu wala tabaghadhu fa innal mahabba sunnatana. Hii ni the true Furqan. Wanasema enyi mliopotea, enyi waja wetu mliopotea, tukuonyesheni kazi mtakayoifanya itakuokoeni na moto wa Jahannam. Kazi yenyewe tahabu wala tabaghadhu fa innal mahabba sunnatana.
Kwamba basi hii kazi mnayoifanya hivi, shikamaneni nyinyi. Pamoja na kushikamana kwetu, pendaneni wala msibughudhiane. Hakika ya mapenzi ndiyo sera yetu sisi. Wao wanaeleza masuala ya upendo tu, wamepoteza hiyo Qur'ani, lakini tunafanya juhudi ya kuambia watu kitabu chao feki ni hiki. Biblia imewashinda, sasa wamekuja kukimbilia kutengeneza Qur'ani feki ambayo iwapoteze watu wajue kwamba Uislamu ndivyo ulivyo, lakini Qur'ani imesimama. Leo Biblia ziko zaidi ya 27 na zote hizi 27 hazielewani wala hazijuani. Hii inasema kivyake, hii inasema kivyake. Ukienda Biblia ya Kongo wanakuambia Mariamu na Mungu alifunga ndoa. Ukienda Biblia ya Rwanda inasema vingine. Ukienda Biblia ya Tanzania inasema vingine. Wamekorogana katika vitabu mpaka sasa wanasema aliyeandika Biblia hajulikani, hana maarifa wala hana chochote. Sasa huo uongo wanaosema, hebu watetee hivi vitabu. Wakitetea hivi vitabu vitawasaidia katika maisha yao. Sisi tumeingia katika Uislamu. Ukija kuangalia dokumenti zangu za kuzaliwa naitwa Peter John Luvanda. Ukija kwenye dokumenti zangu za serikali naitwa Isa John Luvanda, na mji niliyotoka unajulikana. Nishafanya kazi ya dawa katika mji wangu miaka na miaka, na watu wananijua kwamba huyu alikuwa mwenzetu ameenda katika Uislamu. Sasa hawa mitandao ndio watabaki uongo huo, sio kweli, hiyo sio dini, kanunuliwa huyo. Nimenunuliwa na nani? Ukiangalia hapa tuko kwenye holi, tumekaa tunafanya hii kazi ya dawa, tunasikiliza rehema ya Mungu, ujumbe wa Allah ufike. Ndio maana huwa natamani sana nipate mitandao kama hii, nipate kujieleza zaidi, kwa sababu ninao ndugu zangu ambao ni mabishopu akina Lusikerwa na wengine wapo, wanajua kwamba huyu ni ndugu yetu. Wao ukikaa tu kwenye mtandao ukiandika uongo huo, hata mtume aliambiwa muongo, mitume wote waliambiwa waongo, wengine wakasema hawa ni wezi na wanyang'anyi. Hawa kina Yesu walipotangaza dini waliambiwa hawa ni wezi na wanyang'anyi, tena ni wazinifu. Wengine wakapewa majina makubwa, lakini lengo la Allah liliweza kutimia. Na sisi tuko tayari, pamoja na hali zetu ziko dhaifu, lakini tuko tayari kusimamia Uislamu, kuutangaza kwa taaluma na elimu inayokubalika, ili tujue kwamba Mungu yupo na Uislamu upo na watu wanaingia katika Uislamu. Shukrani akhi, nadhani umenielewa vizuri katika majibu yako.
Mashallah, mashallah. Imeeleweka sana mwalimu, imeeleweka sana. Lakini swali moja ambaye ningefuatisha
Sijui kama mnatupata.
kabisa kabisa.
Tutakupata.
Mwalimu, ile swali ningefuatisha,
Sijui kama mnatupata kwa hii namba ya Sheikh Isa Luvanda tunaiweka hapo. Kuna namba yako.
Naam,
naona mko delayed hapo, communication iko delayed.
Bwana moderator, kabla hujaenda, kabla hajaleta ile swali, naomba tu anisomee namba ya WhatsApp. Kuna mtu anaiomba niweze kuiandika hapo
Ni Ali tunaweza kuandikia.
kwenye comment section. Ali Muhammad ndugu yetu huyu, Ali Muhammad pia ni ndugu yetu kutoka, hapana, huyu Ali Muhammad sio wa Isili, hayuko Kenya, namfahamu.
Oh, Ali Muhammad sio Asili huyo.
Ameomba namba ya, ndio nasubiri sasa, ile ya Kenya au ya Tanzania, 255
andika ya Tanzania 765
765.
44 90
Huyu si wa Isili. Nilikuwa hapa kwa XPTV tuna Ali Muhammad karibu watano, lakini nawajua wote. Huyu si wa Isili.
90
Naam.
Nilikuwa nadhani ni kama ni ya okay.
90 tayari 88. Hiyo namba.
Haya, kwake Ali Muhammad na yeyote ambaye anataka namba ya Sheikh Isa Luvanda ya WhatsApp, mtaiona hapo inakuja sasa hivi kwenye comment section.
And ninge Ustadh Isa, yani ulikuwa
Naam.
Sayyid,
umesoma dini ya Kikristo sana na ukakaa na uko na yani experience nyingi.
And wakati ulikuwa umekaa na ukiwa ukisoma vitabu vyao kama Biblia, yani ulikuwa hujaona hizi hitilafu ama ulikuwa unaonaje kabla haujakuwa Muislamu? Ulikuwa una hiyo hitilafu, ulikuwa unafikiriaje?
Naam. Ikhtilafu kama unavyosema, ukisomea mtu masomo ya theolojia yanayohusiana na masuala ya kanisa na uongozi, kuna kitu ambacho huwa kinafungwa. Moja katika kitu kinachokifungwa ni kwamba hamruhusiwi kupitia vitabu zaidi ya vile vya Kikristo. Basi ukikutwa na vitabu vya Kiislamu kipindi hicho unafukuzwa kanisani. Kwa hiyo tulikuwa tukiambiwa tu kwamba Muhammad amezaliwa Meka na aliwakuta Waarabu wanaabudu masanamu, akawatoa kwenye masanamu akawapeleka kwa Mungu anayeitwa Allah. Sasa mkishajua hivyo, manake unajua ile headline ile ya kwamba Uislamu kumbe mtume wao ni Muhammad na alikuwa Meka na Waarabu walikuwa wanaabudu masanamu, lakini Muhammad aliwatoa kwenye masanamu wakawa wanaabudu Mungu wao anayeitwa Allah. Sio kwamba Mungu wa kweli, Mungu wao. Kwa hiyo ukiishia hapo unafunga. Lakini ilifikia mahala unajaribu kufanya. Mimi nikupe changamoto moja ambayo iko katika makanisa, na hii ndio iliyonifanya mimi niweze kuingia katika Uislamu. Nadhani utakuwa unanisikiliza vizuri. Hii ndio ilinifanya mimi niingie katika Uislamu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kanisa limejengwa katika misingi ya uongo, kuwadanganya watu, kuwapiga watu kiini macho wajue kwamba ni kweli inayofanyika mle ndani. Kwa mfano, tulikuwa tunafanya kazi ya kuhubiri Injili na mikutano yetu yote ya Injili ilikuwa ni mikubwa sana. Mpaka leo mikutano ya Injili ni mikubwa kuliko mikutano yetu sisi Waislamu. Sasa unavyokwenda kuhubiri, tayari kanisa limeshaweka watu maalum, wakiwemo wagonjwa ambao hawaoni, wamewekwa watu maalum ambao ni walemavu, wamewekwa watu maalum ambao wana shida mbalimbali. Sasa tulifanya crusade yetu ile tunaita the big harvest, yani mavuno makubwa. Hii crusade hii ambayo ni ya mavuno makubwa, tunaalika watu kutoka sehemu mbalimbali. Na mimi hapa kwa mara ya kwanza ndio nilitakiwa kwenda kufanya miujiza, na wale wanaofanyiwa miujiza ni watu ambao wameandaliwa na kanisa, sio kwamba wako mitaani hawatembei au hawaoni. Si kweli. Ni kwamba wale wanaofanyiwa miujiza ni watu ambao wanatolewa kama Kakamega, wanaenda kufanyiwa mkutano Nairobi, na wameshasomea yale mambo ya kutembea kama vilema, kutembea kama hawaoni. Wakifika Nairobi wanaachiwa mitaani wazoeane na watu. Sasa wakishazoeana na watu, unapokuja wewe mchungaji katika ule mkutano unafanya miujiza, anayepanda kwenye jukwaa kwenda kufanyiwa muujiza ni katika wale ambao wametengenezwa na kanisa, sio wote. Wanapanda pale na magongo na anashindwa hata kutembea. Unafika unapiga kelele pale, unamtaja Yesu, unafanya mambo yote, anatupa yale magongo, na wale watu wanasema kweli, huyu mtu tulikuwa naye mitaani na leo katembea kweli. Wanawajaza watu wao katika ujinga wa namna hii wa kutokujua. Kama ni kipofu ataona. Sasa mtihani wangu wa kwanza mwaka 1987, miezi ya kwanza kabla sijasilimu, nilipanda kwenye jukwaa nikahubiri vizuri kabisa. Ilipoingia zamu ya kufanya miujiza, naita nani anataka kutembea kwa jina la Yesu. Wale waliopangwa na kanisa, fanyika muujiza wa mtu mmoja tu na mkutano unaweza ukafungika. Alipanda shekhe wangu, wewe hukuwepo, alipanda kilema original, akapanda kwenye jukwaa langu mimi nikiwa Original kutoka kwa mama yake na baba yake. Kumbe yule aliyetakiwa kupanda kwenye ule mkutano ameenda kujisaidia, na mimi huku tumekosa mawasiliano. Niligeuka nikawaangalia wazungu. Unajua kanisa la Lutheran linatoka Ujerumani, walikuja katika huo mkutano. Nikaambia wazungu itakuwaje? Wakanambia jaribu, Mungu anaweza akakufanyia bahati yako. Shekhe, nilipiga kelele zote unazozijua. Kilema yule mpaka nashindwa, mpaka leo jina lake nalijua, anaitwa Paulo. Mpaka leo huwa naenda namwangalia, namwambia ulinitengua udhu wewe, umenielewa? Uliniharibia udhu wangu wewe, umenielewa? Sijui maana ulinitia vitu vya ajabu. Nikamuuliza, wewe umebatizwa? Anasema nimebatizwa na dokumenti zangu za ubatizo hizi hapa. Unashiriki chakula cha Bwana? Akanambia nashiriki chakula cha Bwana. Mwisho mimi niliamua nikamwambia kwamba wewe una madhambi makubwa, unatakiwa uongee na yule big bishop wetu, unatakiwa uombee, shuka chini uombewe huko. Watu wote wakanyong'onyea. Nafsi yangu mimi iliumia sana. Ndio maana nawaambia hawa wanaosema mimi mwongo, mimi nimepitia kwenye majukumu mazito, na ndio maana Uislamu naupenda. Hata kama sina gari nitatembea kwa mguu mimi nikahubiri, na huwa nabeba mpaka spika mimi nabeba kichwani, naenda vijijini, kwa sababu niliona huu ni uongo, tunawadanganya watu hapa. Je, siku hiyo ya mwisho ya kiyama Mungu atasemaje? Nafsi yangu ikanambia hakuna anaenda peponi hata huyu mmoja, au wote ni kuni za moto wa Jahannam. Ndio nikaja Mungu akanifungulia, nikakutana na hao madai wa Kiislamu. Walinilingania sana, lakini nikawa naangalia hali yangu na uchumi wangu, familia yangu inanitegemea na hao wote hao wananitegemea. Nilichelewa mimi kuingia katika Uislamu, lakini siku niliyokuja mimi nikatoa shauri, nikasema hapana, leo nakwenda msikitini kusilimu. Nilikwenda na gari la kanisa mpaka msikitini, mji mmoja unaitwa Songea huko kwetu. Imamu anatetemeka, we bwana umefuata nini hapa? Nikamwambia nimefuata kuja kuwa Muislamu mimi. Ni shilingi ngapi nitoe? Maana hela ninazo kule kanisani. Ni shilingi ngapi mimi nitoe, nilipe kwenu, niingie nitoe shahada, niingie katika Uislamu. Kwa hiyo ikhtilafu zimo, na nilipoingia katika Uislamu ndio nilijua, oh, kumbe Waislamu hawaswali mpaka watawadhe, hawafanyi hivi mpaka wasujudu, wafanye hivi, na haya yamo kwenye Biblia, tumeyakalia kimya shekhe. Ndio nikasema kwamba ikhtilafu niliziona, lakini wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hakuna linalofanyika ila lile analolipenda Allah. Mungu akanipenda akanitia katika Uislamu. Alhamdulillah, nimesoma soma kidogo, lakini naweza kuutangaza Uislamu, naweza kuhakikisha kwamba dini ya Allah inaweza ikasonga mbele kwa kile walichonipa Waislamu inshallah. Nishafanya mihadhara mimi Omani, nimeshafanya mihadhara Dubai pamoja yule na Dr. Bilali Phillips, umeona alinialika mimi, alipoona klipu zangu akanialika. Nilikwenda na pasta moja alisilimu Kisumu, anaitwa Mahmudu Okelo Kalani. Nilikwenda naye ni mpaka Dubai, tukafanya mihadhara tukarudi, lakini kipindi kilikuwa ni kigumu sana, hatukuonana na watu kwa sababu ya mambo ya ulimwengu ulivyokuwa umebadilika. Lakini shekhe, ikhtilafu niliziona na jibu lake ni hili. Leo unaniona mimi nazungumza mimi na wewe, baada ya kushiba zile ikhtilafu nikaingia katika Uislamu. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri ndugu yangu.
Jazakallah, jazakallah, nimekuelewa sana sana, alhamdulillah, nimekuelewa sana.
Amin.
Ndugu Muhina.
Yale nataka niulize ameshajibu, kwa sababu alikuwa nataka nimuulize 6:3 Marko. Kwa andiko hii alikuwa ana hadioni kwenye kanisa
6:3 Marko.
Marko.
Hebu nisomee mchunga mwenzangu hapa, au unalielewa wewe linasemaje?
Huyu sio seremala mwana Mariamo.
Oh, huyu si seremala mwana wa Mariamu? Naam.
Ulikuwa unafundisha, unawaeleza watu au ulikuwa unalificha hii andiko?
Inasema kama ilivyoandikwa,
Ngoja alisome vizuri msomaji hapa vizuri.
inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu? Inasema na ndugu ya Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni.
Inatosha. Naam, inatosha. Maandiko hayo shekhe yako mengi, lakini huwezi ukawaambia watu kwamba huyu Yesu ni fundi seremala, baba yake pia ni fundi seremala, maana baba yake alikuwa fundi seremala na mtoto lazima aige tabia za baba yake, maana yake ni kwamba na yeye ni fundi seremala. Huwezi ukawaambia hivyo, kwao ni udhalilishaji. Tulikuwa tunaziona hizo aya ziko nyingi, lakini unazifunika tu, wewe unaangalia ile maslahi yako na maslahi ya kanisa unayoyafanya, lakini tulikuwa tunaziona na tunaziacha. Hata akikwambia huyu Yesu alikuwa mtoto wa Mungu, wewe unasema ndio alikuwa mtoto wa Mungu, lakini tulipoyaelewa hayo tukaja tukaambia hapana, huyu sio mtoto wa Mungu, wala huyu Yusufu si baba yake, bali Mariamu alimpata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi kama Qur'ani inavyosema na Biblia ndivyo inavyosema hivyo, lakini tulikuwa tunayaona hayo, yako makubwa mengi hayo. Mfano, ukiangalia kitabu cha Mwanzo, Mungu amepigana na Yakobo na Mungu kapigwa. Huwezi ukawaambia Wakristo kwamba Mungu leo kachezea makofi kwa Yakobo huko, umenielewa sijui? Lakini unayaacha, umenielewa sijui? Unayaacha. Umeona, Mungu na Yakobo wamepigana na Mungu kapigwa. Tena Mungu mwenyewe anasema wewe Yakobo umeshinda, umeshindana na watu, umeshindana na Mungu, nawe umeshinda. Na pale mahala Yakobo akachukua mkau akaandika kwenye jiwe Panueli, manake nimeonana na Mungu uso kwa uso, na Mungu akampiga akamtia kibano. Huwezi kuambia hivyo Wakristo, utaliharibu kanisa. Haya, acha hilo. Ukienda katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo hicho, Mungu amemuumba Adamu na Hawa, wako kwenye bustani. Baadaye, baada ya kupewa yale masharti ya kuishi bustanini, Mungu akawa hamuoni Adamu wala Hawa yuko wapi. Kumbe Adamu kamkokota mke wake kamficha. Umeona, Mungu anaangalia hawa watu niliowaumba wako wapi? Mbona mimi siwaoni? Umeona, alipotizama akaona hawa wamefichama. Mungu akashindwa kwenda kuwatafuta, akangoja jua lifike alasiri, asiumie na jua. Akaenda baada ya alasiri, kumepoa kabisa, ndio akawa anapita kwenye misitu mule. Adamu anamsikia Mungu anapotembea, zile sauti, Mungu huko anapiga kelele, Adamu, Adamu, uko wapi? Akaambia mimi hapa. Akaambia ah, imekuwaje, mbona umefichama? Akaambia mimi niko uchi. Adamu akaulizwa, nani kakwambia wewe uko uchi? Kumbe amekula lile tunda, ikadhihirika ule mwili wao. Sasa huwezi kuambia Wakristo kwamba Mungu alikuwa anamtafuta Adamu kwenye bustani kwenye bustani kule ya Adeni. Utaonekana kwamba wewe unalipiga vita kanisa kwa sababu unatafuta zile aya ambazo zinawakera watu. Lakini kaka, ni kwamba tulikuwa tunayaona hayo na tunayakalia kimya kwa sababu ya mshiko. Umeona, na maisha, ushapewa gari na pesa unazo, alafu tena unataka kuharibu chakula. Mpaka hidaya ya Mungu ikishaingia, basi na Mungu na yeye anakufungulia, anakuweka katika njia yake. Nadhani umenielewa.
Lakini na hii andiko ya nyingine 3:17 ya Mathayo mlikuwa inapendeka, naipenda
Ipi ya 3:17?
3:17.
Hebu nisomee
17 kitabu chake cha Mathayo
Mathayo hii habari ya ubatizo hiyo nadhani. Hebu isome.
inasema 3:17 kitabu chake cha Mathayo.
Naam. Ndio.
Natazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezaye na yeye.
Natazama sauti kutoka mbinguni ikasema kwamba huyu ndiye mwanangu nipendezaye naye, msikilizeni.
Hiyo ilikuwa inafundisha.
Sasa katika kitabu, katika aya kama hii unaweza ukaitizama Kwanza sauti imetoka mbinguni. Ukianzia 3:13 inaeleza yule Yesu alipokuwa akibatizwa aliona Roho akishuka juu, akishuka chini. Yule Roho, sauti ikatoka juu yake inamwambia, huyu ndio mwanangu nipendezwaye. Sasa Yesu yuko chini, alafu katikati kuna Roho, alafu juu kuna sauti. Unadhani hiyo sauti ni ya nani na inamwelekeza mtoto gani ambaye yuko karibu na Mungu? Bila shaka kwamba ni njiwa. Maana ile sauti inasema huyu ndio mwanangu nipendezwane naye, msikilizeni. Yesu yuko chini, alafu kuna njiwa, alafu kuna sauti. Nani yuko karibu na ile sauti? Ndio maana Yesu alipoona hivyo aliwaambia, sauti ya Mungu hamkuwahi kuisikia wakati wowote, kwa sababu alijua kabisa Yesu ile sauti haikuwa ya Mungu, wala sura yake hamjawahi kuiona katika hiyo hiyo Mathayo. Kwa hiyo maana tulikuwa tunajua kwamba ile ni sauti ya Mungu, kumbe sio. Kwa hiyo Mungu ana hiari yake, hana haja ya kuwa na mtoto wala hana haja ya kufanya chochote. Nadhani umenisikia ndugu yangu.
Swali langu hii andiko ulikuwa unafundisha kanisani, huyu mtoto alikuwa nani? Ni Yesu?
Ukiwa kanisani lazima ufundishe kwamba ni Yesu. Umenielewa sijui ndugu yangu?
Lakini hakuna jina ya Yesu.
Ukiwa kanisani utasema anayebatizwa ni Yesu. Wakristo hawana habari ya kuchunguza, sijui kuna njiwa, kuna ndege anapita. Unajua kabisa hii sauti imetoka kwa Mungu ikisema huyu Yesu ni mtoto wake. Lakini ukichunguza, Yesu mwenyewe anasema sauti ya Mungu hamjawahi kuisikia hata siku moja, wala sura yake hamjawahi kuiona. Sasa hii sauti ilitoka wapi kama Yesu mwenyewe anakataa? Kanisani unafundisha, siku ukipenda Yesu unamwita Mungu, siku ukipenda unamwita Yesu mwana wa Mungu, siku ukipenda unamwita mtume, siku ukipenda unamwita nabii, ili mradi tu mambo yamekorogana humo ndani. Wenye akili ndio wanajua kabisa kwamba hapa hapana. Tulikuwa tunafundisha hivyo ndugu yangu.
And Mwalimu Isa, eh? Mwalimu Isa, and Quran 364 inasema njoni to acha nisome John 3:6, sema enyi watu wa
Naam, naam, sauti iko chini sana.
Shehe wangu, sauti yako iko chini na kuna mvua huku, kwa hivyo ikichanganya mabati ya hapa na nini itabidi muongeze sauti kidogo tuwapate.
Okay, sasa unanisikiza? John and sorry, Quran 364.
364.
364.
Naam,
Hebu acha ndugu yetu atusomee hapo mara moja.
368 Quran.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
naam,
Yani hapo inasema, Quran inasema njoni tuseme njoni kwenye neno
kidogo sauti kidogo.
hapo Quran inasema njoni kwenye neno lililo sawa, yani ile tunakubaliana kati ya Waislamu na Wakristo.
Naam,
Na hapo kwa Biblia kuna sehemu nyingi ambayo Waislamu na Wakristo wanaweza kubaliana naye, kama Timotheo wa kwanza 2:5,
sawa
alafu kuna John 17:3. Hiyo yote Waislamu tunakubali, lakini hawa Wakristo wanakataa ile tunakubaliana nao, wanakataa.
sawa. Naam,
Sasa mbona hawakubali ile ambayo sisi tunakubaliana nao na iko kwa Biblia yao?
kwa sababu wanajua zile tulizokubaliana nazo. Kwa mfano Mayahudi na Manaswara. Mayahudi walipewa kitabu cha Torati, Manaswala ambao ni Nabii Isa walipewa Injili, na ndio maana hata Qur'ani inasema ndani ya katika Injili hiyo kuna mambo yamesalimika na mengine yameharibika. Sasa unapojadili kwamba mje tujadili yale yaliyo sawa, ni kuhusiana na Mungu mmoja, tusimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Hiyo imetajwa katika hiyo Timotheo uliyotaja na katika Yohana uliyoitaja, vyote hivyo vimetajwa. Lakini wao watakwambia kweli Mungu ni mmoja na Mungu huyu ni Yesu.
Lakini hapo Timotheo,
Wanapinga yale maneno ambayo Mungu ameyaeleza katika Injili ambayo yako sawasawa pamoja na sisi.
Mwalimu, hapo Timotheo na ile John 17:3, John 17:3 na hiyo Timotheo wa kwanza 2:5 inaonyesha kuna Mungu na kuna Yesu. Tu vitu mbili tofauti.
Hizi aya, ile kitabu cha Yohana kinasema hivi, kitabu cha Yohana 3:17.
17:3.
17.
3:17, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Manake tayari tunakubaliana kwamba Mungu ni mmoja na wa pekee na Yesu Kristo katumwa. Na Timotheo naye anasema hivyo kwamba tumwamini Mungu mmoja, lakini wao wanasema katika kuamini huyo Mungu mmoja Yesu yumo katika huo uungu. Ndio hawataki sasa hapo, kila mmoja amepandikizwa na yake kwamba Yesu ni Mungu, ndiye anayeokoa, ndiye anayemaliza kila kitu, na watu wamwamini Yesu, jambo ambalo haliwezekani. Ndio tunawaita, tunaambia angalieni vitabu vyenu. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, fa'atu bikitabikum in kuntum sadiqin, hebu leteni basi hivyo vitabu vyenu ikiwa nyinyi mnasema kweli. Yohana inatuambia kwamba Mungu ni wa pekee, Timotheo inatuambia Mungu ni wa pekee, lakini wengine hawa wakina Tito 3:19, akina Tito wanakuambia kwamba Yesu ni Mungu mkuu. Manake ni imani, itikadi zilizopandikizwa na watu. Sisi tulipokuwa Wakristo tulikuwa tunafundisha hivyo kwamba Yesu ni Mungu na yeye ndiye anayeweza kila kitu, lakini Mungu akajalia tukaingia katika Uislamu.
Lakini pia kwa kuongezea moderator,
Ngoja amalize, nakusikiza Mketo.
Sasa tunafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kwa moderator, kwa kuongezea anakopita Sheikh Ruvanda, ukisoma Waebrania 3:1 Yesu ni mtume vile vile.
Ya Mketo mwalimu. Aha. Naam.
Waebrania 3:1 Yesu ni mtume. Unajua wenzetu wasiokuwa Waislamu wanachotamani wao sisi tuwafuate. Waddu lau takfuruna kama kafar fatakununa sawaa. Wanatamani makufari washirikina, lau Waislamu na sisi tungekufuru kama walivyokufuru wao, ili lengo na madhumuni tupate kuwa sawa sawa. Na hii ndio maana wanapita na hoja nyingi. Mimi juzi nimepanda gari nikakutana na kijana wa Kirokole. Bahati nzuri mimi nilikuwa nipo hivi hivi tu, nimevaa shati, suruali, sina kofia, sina nini. Yule kijana anahubiri kwenye magari yanayotoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Mimi nilimuuliza swali moja tu, anahubiri uokovu. Nikamuuliza uokovu ni nini? Akanambia maana yake ni kuacha dhambi. Nikamwambia kwa hiyo wewe hapo kwa mujibu wa maandiko umeacha dhambi? Sema sina dhambi hata moja. Nikamwambia nisomee Mhubiri 7:20. Moderator kaa na hiyo aya ni nzuri sana, wasikusumbue. Mhubiri 7:20 XP atakwambia kwa Kiingereza inaitwaje, nisije nikatukana hapa.
Mhubiri ngapi mwalimu?
7:20 7:20.
7:20.
Mhubiri Ecclesiastes.
Na unaona neno hilo?
Ecclesiastes.
Nimeogopa nisije nikashusha matusi.
Wewe Mketo unaogopa neno Ecclesiastes?
Ah, we nisije nikatukana. Kwa hiyo andiko linasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki duniani ambaye afanya mema asitende dhambi.
Nikamuuliza hili vipi? Akasema mimi nimeshaacha dhambi, kwa sasa niko safi na hapa nilipo nimeokolewa. Nikampiga Petro wa kwanza 1:5. XP utanyumbulisha hilo Petro wa kwanza 1:5 ili Sheikh Luvanda nimwachie kipindi chake.
First Peter 1:5 ndio kwa Kiingereza. Hebu tusaidie hapo, Petro wa kwanza 1:5.
Sasa hapo tusije tukatukana bure.
Eti watu wana comment alikutengua udhu.
Kwa hiyo maandiko haya wenzetu walivyo, kama alivyosema Sheikh Luvanda, wao wanachohitaji wao sisi tuwafuate, sio wao tu watufuate. Na ndio maana wakimwona mtu kaingia kwenye Uislamu wanaumia nafsi yao. Sasa cha muhimu sisi tusiache kufanya da'wa. Waltakun minkum ummati yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tusiache kufanya da'wa, tusiache kuzungumza nao tena kwa lugha nzuri, tuwafahamishe.
Naam.
Mimi alhamdulillah, mmoja katika watu walioni inspire hapo, sijui nimepatia Arabi.
Hiyo ya kuinspire leo, kama ungekuwa karibu ningekununulia soda. Umeipatia.
Watu walioni inspire mimi kusimama kwenye mihadhara ni huyo Bwana Luvanda ambaye hapo anazungumza. Walikuja uwanjani kwetu, nimesoma Qur'ani, hadithi, nafundisha madarasa, lakini walikuja wakawa wanawasikiliza, wanazungumza, wanaimba, mimi naandika uwanjani kwetu kabisa. Walillahi alhamdu, leo hii nimefanya naye kazi sana sana, kule wapi kule wapi kule, tulifanya kazi mpaka tukapewa na gari. Walillahi alhamdu, tumezunguka huku na huku na huku na huku, Moshi huko, tumezunguka karibu Tanzania nzima, tumezunguka karibu nchi za nje, hapo Kenya kwenyewe, Uganda, sijui wapi.
Moshi huko.
Mmoja hapo walioni inspire, narudia kwa msisitizo, ni huyo Sheikh Luvanda. Sasa Sheikh Luvanda kwetu sisi na XP, hao watu wawili ni zawadi aliyotupa Mwenyezi Mungu, kusema ukweli ni zawadi ambayo Allah ametupatia kutuonyesha. Wewe XP nimefanya naye mahadhara mimi mpaka Arua huko Busia. Tuliondoka Nairobi saa 8 mchana, safari yetu tumefika kesho mchana, tukasilimisha watu 11, na ndio maana XP ananiamini. Lakini mmoja katika watu ambao tunajivunia ni hawa bwana wakubwa wawili, bwana XP pamoja na Sheikh Luvanda, hawa waliokuwepo mbele yetu. Sisi kwetu ni zawadi, ile ni ikramu kama alivyosema Allah, lakad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amewafanyia ikramu kubwa.
Idh ba'atha fihim rasulan, idh ba'atha fihim rasulan
Sasa hiyo tukiacha ya mtume, yatilu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabli la fi dhalalin mubin.
wa yuzakkihim wal hikma la fi dhalalin mubin.
Sadaqallahu alazim.
Wa sadaqa rasulul karim.
Sasa tunajivunia walillahi alhamdu. Ndio maana mimi nilivyoona wako wawili hapo nikasema hapana, huko Kakamega sijui wapi, lazima niwafuate biidhnillah. Nahitaji wadhamini wa dola 200 tu. 9 hiyo.
Usije.
Alafu
Moderator.
ujue sasa huku ni kwetu. Hii yani bahati kubwa XB na XP. Acha nirudi pale kwa moderator. XB na XP.
Na ndio maana mimi nataka nije ndio maana moderator.
Ile mimi
Ndio maana mimi nataka nije nifanye nao mahadhara mkubwa, niwaelezee hao watu wawili ni kina nani, kwa sababu mimi nishazunguka nao, nishakaa nao, nawajua, nishafanya nao kazi, nawafahamu vizuri. Nataka nije huko Kakamega huko nikawaelezee. XP na mimi tumefanya kazi Arua. Arua alikuja wa Sudani wale watu weusi, meno tu ndo meupe. Mimi hapa mweusi, lakini nilikuwa kwao mweupe. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tulisilimisha, si mchezo. Sheikh Luvanda wewe na XP ni huyo, ndo sisemi huyo tena, huyo Luvanda sisemi, mpaka nilikolea akaoa dada yangu. Naona? Na mimi natafuta ndugu yangu yoyote akaoa dada yake yoyote tu, tulipize kisasi. Umeona bana? Sasa kazi ya da'wa ni kazi ya uvumilivu.
Ni kazi ya kujitoa zaidi kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafika hawa angekata tamaa saizi washarudi. Kama mtu alikuwa mchungaji anafuata nini huku kwetu? Na kwetu sisi mtu akifika kwanza ni kudhalilishwa, kuonekana hana kazi ya kufanya, kuonekana hivi, kuonekana hivi. Lakini sisi kwetu sisi wao ni watu wenye thamani, thamani kubwa. Mimi sikufahamu kwamba Sheikh Luvanda yupo Kenya, yupo hapo Kakamega. Ndio maana nilivyoona ile link imekuja nikasema hapana, nikimbie mpaka niende kwenye network. Ndio nimekimbia hivyo, nimekuja sehemu ya network hapa. Nimetulia hapa, sina tabu na balizi.
Ili upate $200.
$200 tu. Moderator atanipatia hapo, mimi niungane na nyie insha Allah, Allah atamlipa.
Inshallah, inshallah. Mwalimu kwa inspire.
Haya.
Mwalimu wangu, kuna andiko ulikuwa umelitoa.
Kuna andiko ulikuwa umetoa.
Kuna andiko ulikuwa umelitoa, lakini ikawa ulikuwa umetoa Petro wa kwanza 1:15, lakini ikawa ni Petro wa kwanza 1:5 inasema 1:5 inasema nanyi mnalindwa na nguvu, inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari.
1:5. Ndio. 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 Ndio.
Na hii inazungumzia wakati wa mwisho.
Kuwekwa. Ndio. Sasa hii andiko lilikuwa ninamjibu na nilikuwa namjibu ili andiko nilikuwa namjibu ule mlokole kwamba uokovu duniani hakuna, uokovu nyakati za mwisho, huyu peponi, huyu motoni, hapo ndo uokovu kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 40 aya ya 40, sura ya 40 aya ya 40.
Sasa wale walikuwa wamenukuu
Mwenyezi Mungu ashasema afanyaye ubaya, afanyaye uovu hatolipwa ila sawa na huo ubaya wake, na afanyaye wema akiwa mwanamke au mwanamume naye ni Muislamu, basi hawa wataingizwa peponi, waruzukiwe humo bila hesabu. Kwa hiyo hili tunajivunia katika dini kwamba Waislamu tuna utofauti mkubwa na wasiokuwa Waislamu. Cha muhimu tusome dini yetu, tuipende dini yetu, tuiweke imani yetu mbele, tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, sababu kashasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Huyo ndo Allah. Ukishamweka Mwenyezi Mungu kifuani kwako basi. Kwa hiyo wenzetu wawili waliingia kwenye dini, wakaipenda dini, wakamjaza Mwenyezi Mungu. Leo wanatufundisha sisi Qur'ani. Huyo XP na huyo XP bonge huyo. Ukimtazama huyo bonge unaweza kusema alikuwa Muislamu asili, kumbe kasoma tu, alisilimu akatoka kwao akaingia akasoma akasoma akasoma. Leo yeye akisoma Qur'ani, wewe Muislamu unaweza ukatafuta sehemu ukimbie kwanza ujifiche. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Naam.
Ndo kazi iliyotakiwa sisi, tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu na tumsabihi, tumtaje sana sana. Moderator, mimi nimemaliza, nataka nitoke hapa kwenye network.
Inshallah. Asante, asante sana Mwalimu Mketo. Na pia mimi pia I was inspired, nilikuwa nime inspired na XP.
Moderator, utaongeza sauti kidogo au utakaribia mic? Huku kunanyesha sasa, kuna kelele ya mvua kwa mabati, sasa tukupati vizuri.
Okay.
Naam.
Nilisema mimi pia nilikuwa nime inspired na XP. Kwa bahati tu siku moja nikakuwa moderator ambayo walikosa mtu wa kuweka masaa.
Ndio. Ndio.
Sasa nikakuwa sasa moderator kabisa kabisa. Mpaka jana usiku hata nimepata nguvu ya kuongea na Ndasha.
Ndio.
Unajua hata jana usiku sijui kama uliangalia, tulijaribu kupiga simu Ndasha.
Ndio.
Yaani hata ile nguvu ya hata kumpiga simu Ndasha.
Ndio.
Sasa mwalimu, kuna kitu ambaye kuna Mkristo mmoja tulikuwa tunajadiliana hapo kwa WhatsApp, na alikuwa ameleta Qurani mbili, hata anasema moja ni Warsh na ingine ni Hafs.
Ndio.
Alafu hoja yake ni kwamba sisi Waislamu tunasema tu Qurani ni hata hakuna herufi moja imebadilishwa, Qurani ni moja. Sasa akatoa Qurani mbili, anasema hii ni Warsh na hii ni Hafs, na maandishi iko tofauti tofauti.
Na hata maana inaleta tofauti tofauti tofauti. Mnasemaje juu ya hiyo Warshi na Hafsi na harufu saba za Qurani zinazoletwa na hawa Wakristo hoja zao?
Sheikh Luvanda hiyo atajibu kwa sababu yeye leo ndo mgeni hapa.
Mimi nimemsikia lakini kwa mbali sana.
Kama umemsikia kwa uzuri, kusema kweli hapa kuna mvua, kwa hivyo tunawapata kwa mbali. Pengine kama umeipata vizuri na wewe sauti yako inapatikana kwa nguvu.
Mketa Mketa, wewe rudia, Mketa alifahamu nafikiri.
Unajua tunapoizungumza Qur'ani, XP unanisikia uzuri huko?
Wewe una shauti tunakupata. Unajua moderator, ngoja kidogo ili
Tunapoizungumza
Wacha nikuje na
uweze kuelewa kwa nini pengine moderator tumpate.
Vaa earphone.
Moderator
nikuje na headphone kidogo.
Ndio.
Sawa sawa. Japokuwa unajua sisi wahubiri, wewe ukiongea sauti ya mhubiri iko juu tu automatic. Moderator ndio tunamuingiza katika hii uwanja, hakuwa katika hii uwanja. Kwa hivyo wewe ukiongea unaongea kwa sauti ya kihubiri inafika. Na uhakika na Sheikh Luvanda akiongea hata bila microphone unaweza sikia huko. Sisi tulizoea kunguruma.
Pole pole. Naam. Kwa hiyo bwana shemeji, unasubiri $200.
Hapo
Inshallah.
mnaanza majungu. Mnaanza majungu.
Basi
Mnaanza majungu ili nisipate, au sio?
Hapana, utapata.
Anyway, kwa watazamaji, kama bado tunasubiri bwana moderator kurudi, waliokuwa wanaulizia namba ya WhatsApp ya Sheikh Luvanda iko hapo kwenye screen. Namba yake ya Sheikh Luvanda ya WhatsApp mnaweza kuiona hapo kwenye screen, nimeipin.
Maswali kama yapo.
Ya kwangu sijaiona.
Ya kwako tulipin, alafu ukapata msiba ukapotea. Utakaporudi rasmi tutaipin tena.
Oh, sasa mnanipata vizuri?
Na kama kuna maswali tuna dakika za kuhesabu tu. Kama tuna maswali
Sauti iko namna gani?
Leo hapa hata kama kukesha mtaniacha peke yangu.
kisha baadaye bado pia kuna habari za ndugu yetu mmoja ambaye alisilimu akiwa anaona nyumba yake peponi.
Sauti iko namna gani XP sasa?
Hatujawatajia bado, tutawatajia inshallah. Lakini kwanza kwa leo ilikuwa ndugu yetu, na hivi nasema tu kabla nirudi kwa moderator na kwako Mketo na watazamaji na nani, ni kwamba hii timu ambayo umeona hapa kuanzia kwa Amiri, Sheikh Saidi, Sheikh Akida, Sheikh Rajabu, kuna wengine pia hawako hapa. Tuko timu ya watu karibu 10, na kazi tuliyokuja kuifanya hapa katika Kakamega County, nafikiri kama mnakumbuka, kama niliweza kupiga miezi 3 katika Bungoma County mpaka baada ya kupata ule mtihani nikawa hospitalini, lakini alhamdulillah sasa tumekanyaga Kakamega County na ni timu ya nguvu. Hapa sioni kama, yani hapa sidhani, sijui watajificha wapi. Kwa hiyo wakitaka, kama wanataka Muislamu aliyezaliwa Muislamu na anajua Biblia yupo, wakitaka mchungaji yupo, wakitaka askofu yupo, wakitaka mahafidhul Qur'ani wapo.
Yaani huko nimekosekana mimi tu mtoto wa Temeke.
Yani
Dola 200 natumiwa.
$200 utapata, utafika ndugu yangu.
Tutapishana na manga.
Dola 200.
Naam, narudi kwako moderator.
Sijui kama mnanipata mzuri sasa. Iko sauti namna gani? Sauti imekuwa
Tofauti iko kidogo lakini sio sana.
Ai, hebu nijaribu tena. Sasa
Sikilizia anapouliza, maana sauti yake.
Hebu mimi nitakusikizia alafu kama nitakupata nimueleze shehe unasemaje.
yani nilikuwa nimesema XP, wacha nijaribu sauti ya kanisa.
Naam.
Nilikuwa nasema kuna Mkristo mmoja ambaye tulikuwa tunajadiliana kwa WhatsApp chat na alikuwa anatoa hoja ya kwamba sisi Waislamu tunasema Qurani Haiko, yani iko sawa.
Naam.
Qur'an hakuna tofauti ya Qur'ani na hata hakuna herufi moja imebadilishwa. Na sasa huyo jamaa akanatumia Qur'ani mbili, anasema hii ni Warsh na hii ni ya Hafs, na ukiangalia sana ina tofauti kidogo kidogo ambayo hata inaweza kuleta maana tofauti. Umenifahamu hapo?
Naam, nafikiri umemfahamu kuhusu ile waandishi wa naam, herufi za Qur'an.
Herufi herufi ya anaita ahruf Saya ahruf saba.
Za Qur'an. Naam, bahati nzuri mimi nimepata kuona moja tu katika hizo Qur'ani na hiyo ingine sijaifuatilia sana, lakini elimu ya hizi Qur'ani mbili sijaipitia haswa vizuri, lakini inshallah sidhani kama kutakuwa na mabadiliko makubwa kama ilivyokuwa Biblia. Hizi Qur'ani sijazikagua sana, najua Qur'ani moja tu ambayo inasomwa na ulimwengu mzima, na bahati nzuri nilivyokuwa kwa Dr. Bilali Phillips, niliwahi, yeye ana kiwanda cha kuchapa vitabu pale Sharjah, kama unapajua Sharjah, ukitoka Dubai unaingia Sharjah unaenda Ujman. Niliwahi kumtembelea Dr. Bilali Phillips, nikaingia pale kiwandani kwake, nikazikuta baadhi ya Qur'ani, nikamwambia hizi Qur'ani hizi, mbona hizi herufi hizi hazilingani? Aliniambia kitu kimoja tu Dr. Bilali Phillips kwamba kuna baadhi ya watu herufi hizi hawana, lakini wameandikiwa herufi hizi za kwao ili waweze kuisoma hii Qur'ani bila matatizo ya aina yoyote. Nikaambia sawa, lakini niliona, akasema basi naona unafanya jitihada kubwa sana ya kusoma Qur'ani mpaka umeweza kutofautisha baina ya hizi Qur'ani mbili. Ilikuwa ni Qur'ani ambazo ni za Kiarabu tu, lakini zinasomwa kwa Wafilipino kule ambako yeye ameolea huko, na kuna Qur'ani hizi za kawaida. Lakini elimu sana ya kuchimba hizi Qur'ani kama tafsiri au kusoma hizi Qur'ani kwamba tofauti yake na hii, bado tuko darasani, na unajua sisi ni wageni katika Uislamu, bado tunasoma, insha Allah tutafikia huko kujua hizi tofauti ya hizi Qur'ani mbili.
Inshallah. Inshallah nimezipata.
Naam.
Sijui kama kuna wengine ambao wanataka kuongezea chochote ama kuna maswali, sijui. Mimi swali yangu imejibiwa. XP.
Naam. Huku kwa comment sijaona maswali.
Tuongeze kutoka hapo sasa tu.
Kama kuna mtu ana swali pengine angeweka, au kama hakutakuwa na maswali niwape kisa changu kidogo hicho. Sasa sijajua, pengine na ngoja direction yako moderator.
And kabla kuna ndugu zetu ambaye Said na huyo mhadhiri mwalimu huyo mwingine hatukupatia time waseme chochote kidogo ili wasipate kulala.
Naam, kweli.
Tuwachemshe kidogo.
Ni kweli hata wenzetu wamesubiri wakachoka mpaka wamesinzia, kesho nafikiri kuwa nao, lakini Said bado yupo na ndugu yetu Amiri. Kwa hivyo iwanja imerudi kwenu kidogo, kama tutasubiri maswali.
Mimi nasema alhamdulillah, tutaendelea kuwasiliana na kuwakilisha mada mbalimbali na ujumbe mbalimbali inshallah. Niwapishe wenzangu ili niweze kupumzika kidogo, maana kesho tuna kazi kubwa inshallah.